Kiongozi anakuja kukiri kwamba tumeenda tumeshindwa kuvunja mkataba. Kala Albadili ya Simba anafanya kazi. Ndio maana watu sasa hivi wanafichua siri walizokuwa nazo kwenye moyo. Mwenyekiti amethibitisha kwamba sisi tulienda tumefeli. Mchezaji katoka huko kaenda kucheza mpinzani wetu ambaye sisi tunapingana naye. Okello angekuja Simba labda yeye ndo angetatua matatizo yetu, kwa sababu tunao wakina Moli Chablam, tunao wakina Joshua Budo, si tunao wakina Kibu Dennis Mawinga, tunao wakina Lazak Chasambi hawapati kabisa nafasi, lakini na wao vile vile uwezo wao ni mkubwa. Hamna mtu asiyojua uwezo wa Kibu Dennis, hakuna. Lakini leo yani kiongozi anakuja kukiri kwamba tumeenda tumeshindwa kuvunja mkataba. Mimi na masikitiko na hilo.
Msemo wa kwamba klabu ya Yanga inawatumia Simba kama kwenye masuala ya scouting, wachezaji ambao wanashindwa wao kufikia kiwango cha pesa, wao wanaenda pale wanatia pesa. Ni kweli?
Kama leo mwenyekiti amethibitisha kwamba sisi tulienda tumefeli, mchezaji katoka huko kaenda kucheza mpinzani wetu ambaye sisi tunapingana naye, mimi nahisi kweli kuna watu wanatoa siri wanaenda kupeleka huko, kwa sababu wao wanajivunia, wanasema kuna watu ndani yetu. Mimi nadhani kile kisomo kinafanya kazi sana. Mimi nilifanya kisomo na wengine walifanya kisomo na wengine walifanya kisomo. Inawezekana Albadili ya Simba anafanya kazi, ndio maana watu sasa hivi wanafichua siri walizokuwa nazo kwenye moyo yao, Wanajionyesha.
Kwamba wajitokeza hadharani.
Utasemaje sisi tumeshindwa hapo, mle mchezaji kaenda kwenye timu pinzani katika hali ya kawaida.
Na bado hapo hapo kuna vuguvugu la watu wanataka, wanadai kwamba uchaguzi ufanyike kama ulivyopangwa.
Uchaguzi bado, uchaguzi bado. Mimi napenda kufuata utaratibu na sheria. Kama wewe mwana Simba na ni mwanachama unafuatilia klabu yako, angalia bado mwenyekiti ana nafasi yake na ana muda wa kutuongoza mpaka 2027, nadhani mwezi wa kwanza na anamaliza muda wake. Kwa hiyo kwenye mambo ya uchaguzi mimi huko sipo, kwa sababu sizungumzi kitu kimiemko, sizungumzi kitu kishabiki mtu ili mradi anisikie, napata utaratibu na naheshimu viongozi wote, na hata yeye namheshimu na wengine nawaheshimu, lakini lazima tufuate utaratibu. Uchaguzi bado, Murtaza Mangungu bado muda wake wa mwaka mzima ili aweze kumaliza, ili wengine waje. Ila katika hili mwenyekiti, mimi niseme tu katika vitu ambavyo amefeli, amewapitishia watu siri na hili, kwa sababu kama wewe unasema ulifeli, unamtangazia nani wakati wewe mwenyekiti na una utaratibu wako?
Kwamba kafundisha siri.
Kavujisha siri. Inawezekana kaizungumza mbele ya halaiki ya watu, lakini kabla ya kuzungumza, inawezekana aliwaambia sisi tumeshindwa, tumetoa dola kadhaa, nyinyi nendeni mkatoe dola kadhaa mchukue mchezaji.
Na habari njema, bwana Jayrutty kwa aliahidi mengi sana ndani ya klabu ya Simba na mojawapo ni ujio wa basi jipya kabisa. Na taarifa iliyotoka siku za karibuni hapa ni kwamba basi litafika mapema kabisa mwezi wa pili. Hii umelipokeaje?
Na mimi sitaki kuzungumzia sana mambo ya Jayrutty kwa sababu ni mtu ambaye mzabuni wetu na mheshimu. Nadhani hata kwenye hili tawi umeona nimemwandika Jayrutty Jayrutty kwa sababu katia hela na Simba tumepata raha, lakini kuna baadhi ya vitu hakututendea haki wana Simba.
Kama kitu gani?
Hakututendea haki, hakututendea haki kwa sababu maneno mengi, lakini mwisho wa siku yale maneno yanakuja kuleta taharuki kwenye timu. Kama aliona kuna vitu hayuko tayari kuvifanya kwa wakati huu, au angetuwekea limit kwamba muda fulani mimi nitafanya hivi. Alituambia basi mwezi wa 10 huu mwezi wa kwanza. Anatengeneza maneno na chuki baina ya Simba na viongozi na mashabiki na mashabiki na wanachama, nagombana wenyewe kwa wenyewe. Mimi ndo mmojawapo ambaye baada ya Jayrutty kuingia uzabuni kwenye hili tawi nilimuita fundi akaandika Jayrutty katika hii tawi, kwa sababu na support kile anachokifanya, lakini anatugonganisha vichwa. Leo Simba kwa Simba wenyewe, wengine wanasema basi litakuja, wengine haliji, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Leo Simba wanagombana na viongozi wao, mbona Jayrutty gari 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 hilo gari haleti. Leo Jayrutty aliwatangazia wana Simba kwamba atatoa jezi ya kimataifa. Jezi hiyo hiyo kaenda kutoa Betway, kaweka Mokola, kawauzia watu wengine mpaka wamepata hasara kwa thamani. Leo Jayrutty kawauzia watu jezi kwa bei ya 35,000 32,000, yeye anauza 12,000. Mimi sipendi kuzungumza sana hivyo vitu, tuviache kama vilivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wangu, lakini kwa upande fulani, kwa upande wetu unatuumiza, kwa sababu katika watu ambao wanaumia na kunung'unika, mimi nikiwemo na watu wangu wengine na wanaongoza wakiwemo. Hata jezi watu wamelalamika, wameuziwa hizo hizo, kitu ambacho watu wengine wakutegemea. Hata jezi kuna watu wameuziwa kwa thamani kubwa, yeye ameshusha bei, watu wamepata hasara, wamekata hela. Huwezi kujua mtu ile hela ameipata wapi. Kwa hiyo Jayrutty mzabuni, lakini Sipendi sana kuzungumza kwa sababu ni mtu ambaye kuna vitu ametukosea na Simba.
Unaiona Simba ikivuka hatua ya makundi kwenye klabu bingwa?
Malengo yetu ni hayo, malengo ni hayo na nia yetu ni hiyo, lakini wanasimba bila nguvu moja hatuwezi kutoboa. Leo naona kuna watu wengine wachache kwa maslahi yao binafsi wanahamasisha watu wasisapoti timu yao. Ni vitu vya kitoto, ni vitu vya kijinga. Mimi niseme vitu vya kitoto kwa sababu kama umeipenda Simba kwenye mpira kuna sheria 17 za dakika 90, kuna matokeo matatu ndani ya dakika 90. Kuna kushinda, kuna kutoka sare, la mwisho ni kufungwa. Kama ulipenda mpira lazima ukubaliane na hivyo vitu. Sasa leo anatokea mwana Simba anatengeneza waraka, anahamasisha watu wasije uwanjani. Mimi niseme huo ni utoto na vitu vya kupingwa, vya kupingwa, vya kupingwa sana, kwa sababu kuna timu ambazo zinazocheza hata Big Four hazijawahi kukamata, lakini uwanjani zina mashabiki washawahi kususa. Wasijifanye kuna watu wana ukubwa kuliko Simba. Hamna mkubwa zaidi ya Simba. Simba Sports Club ndio imetukutanisha leo, tumejuana na watu kwa sababu ya Simba. Sasa leo maneno yamekuwa mengi, kila mtu kwa sababu ya sifa anazopewa yeye anajulikana. Watu wengi wametangazwa na logo ya klabu ya Simba. Leo kama angekuwa anauza chai na maharage tu mama ntilie, au leo angekuwa anachonga machungwa au kuuza mahindi barabarani, wangejulikana kwenye kitongoji chao. Wamejulikana kwa sababu ya logo ya klabu ya Simba. Leo wamejulikana kwa sababu ya logo ya klabu ya Simba. Leo baadaye unakuja kusema tena kwamba tusiende kuisupport Simba. Wewe ni mnafiki, na mimi niseme kwa uwazi na ukweli kabisa, watu kama hawa nawachukia katika maisha yangu yote.
Tetesi nyingi za usajili zimesemwa, ila mojawapo ni kwamba klabu ya Yanga imepiga hodi Msimbazi kumtaka kijana Morris Abraham, inasemekana. Umeipokeaje hiyo kwa upande wako?
Propaganda, propaganda. Yanga wanaishi kwa propaganda kwa sababu Simba watoe mchezaji kwa mkopo, watambue hilo. Wao wachezaji wao wa mkopo. Sasa sisi hatutoe mchezaji kwa mkopo.
Pale ni
Kama wako serious na Morris Abraham waje kuweka mzigo mezani.
Unadhani thamani yake ni kama kiasi gani?
Viongozi watakaoona inafaa, kama alivyomuuza John Jazawa, wamemuuza kwa thamani ya pesa kubwa, tumemuuza, hatung'ang'anii mchezaji. Kama wana uwezo na wao kama malijali wana nguvu, waweke mzigo mezani, Morris Abraham atakwenda kwao, sio kwa mkopo. Wameshindwa Marouf Tchakei, wametaka kuwapola Singida wachezaji wawili kwa mkopo, Damaro mkopo na Tchakei wametaka mkopo. Singida wakaambia hapana, hawezi kuchukua wachezaji wawili kwa mkopo, huo ni utoto. Sasa kwetu hatutaki mkopo, wadondoshe mzigo watakaoambiwa na viongozi wetu, ikiwa bilioni 5, bilioni 4, bilioni 6, bilioni 7, wachukue Morris Abrahamu, tutatafuta Morris Abraham mwingine. Simba ni timu ya kuvumbua vipaji, tutazalisha wengine kama tulivumbua Mbwana Ali Samatta.
Na
Kwa nini tusipate Mbwana Ali Samatta mwingine?
Inawezekana.
Kwa hiyo waweke mzigo, wasilete propaganda, wasiongee kama wako kwenye vikao vya kitchen party au harusi, wadondoshe mzigo, waseme hivi, tunamtaka Morris Abrahamu, tunaweka bilioni 7.
Panga la Simba umelisikia?
Bado halijawa rasmi, lakini litakapopita nitaashiriana nao. Nimesikia tu kijana wetu Awesu Awesu ametolewa kwa mkopo Polisi Kenya, nimpongeze na ni mchezaji mzuri. Simba ina vipaji, ndio maana akakosa nafasi, akapambane, hakikisha anarudisha uwezo wake zaidi ya pale, arudi kwenye kikosi chetu. Nimesikia tena tetesi kwamba Muzamiru Yasini ambaye alitupa mafanikio, kaishi miaka zaidi ya 10 kwenye klabu yetu, na yeye kaondoka, ameelekea TRA. Tunamheshimu kwa kazi aliyoifanya iliyotukuka, na bado heshima yake kwenye klabu ya Simba ipo, lakini na uhakika kabisa Mzamiru Yassin TRA anapoenda atakuwa mchezaji namba 1 kwenye kikosi cha TRA kwa sababu ni bora.
Hii ya Mukwala naye kwamba hapo kwenye mipango ya kocha.
Tetesi, lakini itakapofikia tutajua, lakini sasa hivi ni tetesi, kwa sababu hata tetesi za usajili kocha kapendekeza wachezaji 4 5, ila tetesi za kwenye mitandao mpaka sasa hivi Simba tushasajili wachezaji 11. Sasa tusubiri tarehe 30 mwisho, na leo tunaanza kutangaza, tutajua nani kaingia na nani katoka, na atakayeingia na kutoka basi hayo ni mapendekezo ya mwalimu. Sisi tunamtakia kila la heri mwalimu na benchi lake la ufundi, timu yetu iweze kufanya vizuri.
Kwa kumalizia, utabiri wako kwa mchezo wa kesho kati ya Simba na Mtibwa, tutegemee kushuhudia magoli mengi?
Kwanza niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba waachane na baadhi ya watu ambao wako kwa maslahi, sio kwa sababu ya mapenzi kwenye timu yao ya Simba. Kama unapenda klabu ya Simba, logo yoyote ya klabu ya Simba popote itakapokuwepo, wewe lazima uipambanie. Sasa leo Simba tunashiriki mashindano ya kimataifa. Leo Simba tuko kwenye ligi nafasi ya pili, sio ya tatu. Leo Simba.